Vipi kwenye kata yako umejiandaje kupokea wanafunzi na hali ikoje? Je, kuna uhaba pengine wanafunzi kwa maana uhaba wa madarasa, madawati, hali ikoje? Kwa ujumla sekta ya elimu kwenye kata ya Bangata imekaaje?
Wamejipanga, wako vizuri. Na jana nimewasiliana na walimu kadhaa wa shule ya sekondari, shule za msingi, walikuwa halmashauri kuchukua vitabu. Walikuwa halmashauri kuchukua vitabu. Wamejipanga, na mimi nimejipanga. Siku ya kufungua shule nitatembelea shule zote zilizoko ndani ya kata kwa hiyo siku, kuhakikisha tunajua ni nini kinaendelea na ni nini kinatakiwa kutatuliwa haraka. Lakini nimetoa wito kwa wenye viti wa vijiji wote kwamba mtoto lazima kwenda shule, haijalishi nini ni nini, lazima kwenda shule.
Swala la utoro hilo
Swala la utoro wasahau.
Wasahau.
Wasahau, kwa sababu unaelewa kweli, kusema kweli, ile kata kipaumbele cha elimu kilikuwa wao hapana. Wao kipaumbele vilikuwa ni vingine, sio elimu. Lakini mimi najua hapa nilipofika ni kwa sababu mzazi alinisomesha. Na ili kata yetu maendeleo ya dumu yenye tunapambania kuyaweka ya dumu, lazima watoto wasome.
Elimu.
Lazima elimu. Kwa hiyo hiyo nimewambia kwa hapo sitakuwa na mchezo. Yaani kwa hapo mzazi mwenye hatapeleka shule mtoto atakutana na serikali. Atakutana na serikali kwa sababu serikali inajitahidi kuweka miundombinu yote inayohitajika kwenye shule husika ili meet needs zinazohitajika kwa sasa. Why usipeleke mtoto shule? Kwa hiyo wazazi na wao wamepata hiyo. Wamepata hiyo kwamba diwani mchungaji huyu hataki mchezo kwenye swala la elimu, na kwenye swala ambalo sitacheka kabisa, ambapo watu watasema hivi kweli huyu ni mchungaji ama ni mtu mwingine, ni kwenye swala la elimu. Hapo sitacheka. Ndio maana nimesema hiyo siku nitatembelea shule zote kuchukua mahudhurio. Watoto wangapi wameripoti shule na watoto wangapi hawajafika shule, hasa pia kwa wale waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza. Kujiunga kidato cha kwanza na yenyewe nitakuwa makini pale sekondari, ndio nitakaa muda mrefu.
Una shule ngapi za sekondari za serikali?
Moja.
Yuko moja.
Iko moja, lakini shule za msingi za serikali ziko 4, nina shule moja ya binafsi.
Binafsi.